Mara baada ya video Utaniua ya Zuchu ambayo kiuhalisia imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wake, lakini pia na recording label ya WCB, ni moja kati ya videos ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu ndani tu ya siku moja ikiwa imetengeneza zaidi ya watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Of course ilikuwa inafanya vizuri sana, maana ilifikisha, nakumbuka ilikuwa na watazamaji zaidi ya 300,000 ndani ya muda mfupi mno. Vitu vingi vimewavutia watu waliokuwa wameitazama video hii na kuifanya kuwa video bora sana. Kwanza ni Diamond Platnumz kuhusika kama video king katika hiyo video, jambo ambalo wengi hawakutarajia kuliona. Lakini kingine ni namna ambavyo mazingira yalivyokuwa yametengenezwa. Wengi wakahisi kwamba huenda basi lile penzi lilokuwa linahisiwa lipo na limekufa, basi limerudi tena upya kabisa. Sintofahamu imezidi kuwa kubwa sana juu ya ujio wa video hii ambayo imeenda kuibua mengi sana, kwa sababu hata siku ambayo ana introduce yeye mwenyewe Zuchu alisema ni video ambayo hajawahi kuiona, anaisubiri kwa hamu na anatamani siku moja aione. Sasa bwana, baada ya vitu vingi kutendeka, action zilizokuwa humo, watu wengi wakihisi ni kisi ambazo ni direct, hisia ambazo hazikujificha kabisa, watu wengi sana walihisi huenda kile kilichokuwa kimefichika basi kimejidhihirisha. Akaulizwa Diamond Platnumz alilipwa shilingi ngapi kuwa video vixen katika, I mean kuwa video king. Hey, hey, hey. Kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, kuwa video king, mfalme wa ile video, anasema hakulipwa chochote kwa sababu Zuchu ni msanii wa ndani ya recording label yake na ni haki yake kumfanyia mambo hayo. Lakini baada ya watu kuanza kuzusha na kuzungumza mambo mengi sana yanayohusiana na Zuchu kutokana na video hiyo, basi wakampigia simu mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa kumuuliza kama ameiona na watu kwamba uhalisia uliopo kwenye video upoje. Jibu la mama Khadija Kopa ni kwamba amefanya video nyingi sana, mbona hamkuwahi kuniuliza? Kwa nini hii mmeniuliza? Na anasema aliyeonekana mle ni mwanaume na Zuchu yeye ni mwanamke, kwa hiyo yeye kwa upande wake anaruhusu ama anampokea mwanaume yoyote ambaye atapendwa na mtoto wake. Kauli hii ikaenda viral zaidi na kutafsiriwa kwamba huenda basi ameaccept mahusiano kati ya Zuhura ama Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hili? Je, hii sintofahamu ni lini itaisha? Kizungumkuti cha Zuchu na Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano ni lini kitaisha? Maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza kaacha comment hapo chini nami nitajitahidi kujibu kadri nitakavyojaliwa. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na turn on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook page yetu ya Hatua TV. Thank you.